Hakuna ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama cha kheri isipokuwa alituelimisha, wala hakuna ambacho cha shari isipokuwa alitutahadharisha. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu katika Qur'an, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Yeye mtume kwake yale mambo mazito yanayokusumbueni pia yanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwenye pupa mpate ya kheri, mwenye pupa kupupia mpate kheri na mpate mambo mema, mpate mambo mazuri, mpate mambo mepesi. Yeye kwa waumini raufun rahim, ni mwenye huruma na ni mpole kwa waumini. Hadha huwa marjiu, yeye ndiyo marejeo yetu. Lile lolote ambao unalifanya ukalinasibisha na dini ya Kiislamu, basi marejeo yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema vipi? Ametuongoza vipi? Tufanye vipi? Wakati gani? Na tulitekeleze kwa namna gani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi allamana, yeye ndiye aliyetufundisha. Na alipokuwa anatoka katika dunia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajafa, alihutubia katika umma akawaambia, hal ballaghtu, hal ballaghtu, je, nimewafikishia ule ujumbe aliyenipa Allah subhanahu wa ta'ala? Umma ukaitika, naam, ballaghta ya Rasulullah, naam, uifikishe ewe mjumbe wa Allah. Allah akaelekea mbinguni akasema, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia kwamba kile ulichonituma nacho tayari kimefika kwa umma. Ole wake yule ambaye atakayebadili, ole wake yule ambaye atakayeleta jambo lisilokuwa lile alilofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu itafikia hali kwamba mtu huyo ameleta kitu kinachoitwa bid'a, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar wa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila bid'a ni upotofu na kila bid'a inampelekea mtu kuingia motoni, na yoyote atakayezusha katika dini yetu hii, basi jambo hilo linakataliwa, raddu mardudun ilayhi, linarejesha kwake.